Haleluya. Imani hii ya kawaida, panda hapa juu. Haleluya. Imani ya kawaida. Bwana Yesu asifiwe sana. Ambao kila mtu imani anayo, imani ya kawaida. Naomba kaa. Umeona? Amefanya nini? Amekaa. Hebu simama. Hebu kaa sasa. Unaamini hichi kitu kinakubeba, si ndivyo? Kwa hiyo hiyo ni imani kwamba hichi kitu na mimi kitakaa kitambeba. Kwa hiyo kila mmoja ana imani, ana imani. Hajaanza kuangalia angalia kama hivi, anakaa. Asante. Kwa hiyo hii ni imani kila mtu ambaye hajaokoka, mtu yeyote. Kwa hiyo kumbe kila mtu ana nini jamani? Ana imani. Haleluya. Leo tulikuwa tunashangaa ukipanda ndege, kuna watu wanaogopa kupanda ndege. Especially Wamarekani weusi wanaogopa kupanda ndege. Jamani, hilo dude hivi linatembea tu hewani hivi hivi jamani, ni kitu kirahisi? Sio kirahisi. Kwa hiyo tukishuka kwenye ndege na kumbuka tulipanda ile ndege ni kubwa, tuliposhuka watu wanapiga makofi pa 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 pa, wanampigia rubani huyu. Unapanda kwenye meli au kwenye boti, ukiweka shilingi inafanya jamani, inazama, lakini meli inakubeba, boti inakubeba, inabeba na mashehena. Hiyo ni imani ya kawaida, kila mtu anayo. Wangapi wameelewa vizuri? Haleluya. Nisomee hapo kwenye kitabu cha Wakorintho wa kwanza 2:14. Inasemaje?
Amina. Inasema kazi ya mtu aliyoijenga juu yake.
Nasema Wakorintho.
Wakorintho wa kwanza
Wakorintho wa kwanza 2:14.
2:14. 3. Inasema basi mwanadamu wa tabia ya asili hayapokei mambo ya Roho wa Mungu, maana kwake huyo ni upuuzi, wala hawezi kuyafahamu kwa kuwa hayatambulikani kwa jinsi ya rohoni.
Basi mwanadamu wa tabia ya asili ayapokee mambo ya Roho wa Mungu, kwake huyo ni upuuzi, wala hawezi kuyafahamu, ayatambua kwa jinsi ya rohoni. Haleluya. Kwa hiyo mwanadamu leo nilikuwa naangalia clip moja ya mtu mmoja, ni mwanadada, akaulizwa, je, unaamini juu ya Mungu? Akauliza Mungu, yaani unamaanisha kuamini kwamba kuna dunia na kuna kitu kiko kule juu kinatawala. Akasema yeye haamini juu ya Mungu. Akaulizwa unaamini juu ya nini? Anaamini juu ya sayansi. Kwa hiyo aamini juu ya Mungu, aamini kwamba Mungu yupo. Kwa hiyo anaamini sayansi. Lakini kwa hiyo kuamini sayansi pia na yenyewe ni nini? Ni imani. Haleluya. Bwana Yesu asifiwe sana. Kwa hiyo unapoamini sayansi ni imani. Lakini kwa hiyo huyo ni imani ambayo ni imani ya kawaida ambayo haimwamini Mungu, haiamini juu ya uponyaji. Tunaposema Yesu anaponya ukimwi, tunaposema Yesu anafungua matasa, mtu wa kawaida hawezi kuamini. Wanatuona sisi ni wajinga, wanatuona tumechanganyikiwa. Alo, unasikia vizuri? Ukisema umeokoka, nilipata shida sana na mtu mmoja picha nyuma. Akaniambia, sasa mchungaji, nitajuaje kwamba nimeokoka? Yaani je, unaona nini? Kuna mabadiliko yoyote yanayotokea kama mtu ameokoka? Sasa unasema umeokoka. Umeona? Je, kama umeokoka, umeona macho yameongezeka yakawa matatu? Halo, naongea na nyie. Ulipookoka macho yameongezeka kama matatu? Sikio limeongezeka likawa kubwa? Lakini kwamba unaamini kwamba umeokoka. Lakini mtu wa kawaida ukisema umeokoka hawezi kupokea mambo ya Roho wa Mungu. Kwa hiyo imani ya kawaida kila mtu anayo. Ndio maana mfanyabiashara yoyote ana imani. Unaenda asubuhi, unaenda sokoni, ni imani. Kwa hiyo kwamba hiyo ni imani aina ya kwanza ambayo kila mtu anayo. Bwana Yesu asifiwe sana. Lakini imani ya aina ya pili ni imani iliyokufa, dead faith. Hebu tuangalie.